Mtazamaji wangu, ni hali ilivyo katika jiji la hapa Nairobi, kipindi ambapo vijana wa Gen Z generation wanazidi kupambana na serikali ya Rais William Samoei Ruto na kusema no retreat no surrender, licha ya kiongozi huyo wa nchi kusema kutupilia mbali mswada wa fedha wa mwaka 2024. Wakizungumza katika mtandao wa X, wana Gen Z waliokusanyika kwa pamoja walishikilia msimamo wao kuwa Rais Ruto anawafumba macho na kwa hiyo hawataacha kufanya maandamano kamwe.
Ule rais, ule kijana ambaye ni rais Burkina Faso, my friend is doing a good job. Imagine kitu amefanya, amehakikisha kuwa mishahara yote ya MPs, ministers ameslash, amepunguza, na pesa yake ya president, hiyo pesa amesema asipewe, hiyo pesa imeenda kwa maendeleo. Kitu alifanya, alienda kanunua matrakta akatuma wananchi shambani. Wewe mwananchi uko na shamba, trakta ya serikali inakuja inakulimia, wanakupea mahindi, wanakupea mbegu. Bwana, nchi inaweza kosa chakula kama kuna rais anafanya kazi namna hiyo? Hapa Kenya huyu anatupea tu historia na kwenda kupigwa picha na Biden kule US, kwenda kusalimia Pope mwenye hajaizaa, ana mtoto, ajui bibi ni nini, ajui majukumu ni nini, imagine anaenda kusalimia ye. Sasa huyu Pope huyu Pope hana hata nguvu za kiume, hana majukumu yoyote, ati anaenda anakaa naye. Sasa sijui walikuwa na discuss kuhusu Kenya nini. Surely sisi kama wananchi wa Kenya tunaumia. Hawa saa hii alituambia mzuri sana kuwa atahakikisha kuwa anaweka pesa kwa mfuko ya wananchi. Hakuna mwananchi ako na pesa kwa mfuko saa hii. Uko na saa hii, kama mnataka kujua Ruto atamaliza watu wale hawa maskini, wacha niwaulize wale watu wako na makampuni saa hii wanavuta watu kazi. Kama wewe ni dereva na kampuni iko na magari 5, saa hii wanataka driver mmoja, sababu hawataweza kulipa hiyo pesa ya hiyo magari yote. Wewe nyonyo umebaki, mnaenda nyumbani. Mimi nataka kuambia wananchi, sisi saa hii tumeamka, sisi sio wajinga, na mtu alituamsha kwa usingizi tusikuwe wajinga. Ni huyu mtu alileta slogan ati hii Kenya wajinga ni wachache, si ni ukweli? Sasa alisema sasa sisi wote tumeelewa.
And that is the situation Kenya imefika. Asante.